Mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wasagishaji nafaka katika eneo la Tandale Uzuri jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha kukatika kwa umeme mara kwa mara, jambo linalosababisha kushindwa kufanya kazi zao kwa malengo, huku mahindi yakiharibika. Wakizungumza na Kurasa leo, wasagishaji hao wa nafaka wamesema kwa siku umeme unaweza kukatika mara 2 mpaka 3 na kuwaka tena baada ya saa 2 mpaka 4, kitendo ambacho wamesema kinawasababishia hasara.
Kwa wiki yani ni zaidi ya mara 5, kwa sababu kwa siku unaweza kukatika hata mara 2, ukapoteza masaa 2 kwa siku moja. Unaona, na siku nyingine ukakatika kutwa mzima kabisa, masaa 12 yanapotea, hamna umeme.
Hapo wewe unaathirika vipi umeme unapokatika?
Nachoathirika zaidi ni wateja ambao nategemea, kwa sababu nategemea mzigo wa tani 10 ni umalize kwa masaa 10, nabaki ile siku ile nakufa kabisa.
Kwa sasa hivi umeme hakuna, ni kusubiri tu. Hakuna njia nyingine mbadala. Ni kusubiri mpaka hapo utakapokuja, na kiendelea kama mpaka saa 12 na hahujakuja umeme, basi tunaahirisha kazi, watu wanarudi nyumbani.
Kwanza mahindi tunapewa kwa mkopo, halafu yale mahindi umeme unapokatika sisi tunaathirika kutokana na mahindi yale yanaoza, na hatujui muda umeme ulivyokatika, hatujapata taarifa, na muda unaporudi hatupati taarifa. Kwa hiyo sisi tunaathirika kwa kiwango kikubwa sana.
Tuendelee na Kurasa. Baba na mama lishe zoni namba 4 katika jengo la soko la samaki Feri jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuharakisha kuwekwa vifaa maalum vya kuzimia moto katika jengo hilo maarufu kama fire extinguisher kwa ajili ya tahadhari kutokana na kazi wanazozifanya kuhusiana zaidi na moto. Wakiongea na Kurasa leo, kiongozi wa zoni namba 4 wamesema hapo awali kifaa hicho kilikuwepo lakini kikaondolewa katika mazingira yasiyofahamika, na hivyo jengo kama hilo kuendelea kukaa bila ya kifaa hicho ni hatari kwa usalama wao iwapo kutatokea ajali ya moto.
Kwa sababu ilishawahi kutokea hapa ule upande wa wakaangaji kama mara mbili ile soko liliwahi kuungua moto. Kwa hiyo kutokana na kwamba hatuna vifaa hapa vya kuzimia, lakini pia na hata elimu yenyewe hatuna. Kwa hiyo tulikuwa tunawapigia sana kelele wakubwa ili walione hili walifanyie kazi, kwa sababu ni jambo ambalo wakati wote linaweza kutokea. Na karibu wiki mbili zilizopita waliwahi kuja hapa jamaa wa fire, lakini wakatuambia, walikuja hapa wakatuuliza, tukaongea nao vizuri, wakatuambia watarudi, lakini naona mpaka leo hakuna, hatujawaona na hatujui wamefikia wapi.
Maana humu tuko kwenye moto. Hatuna hata soko zima halina fire. Kwa sababu hii ni hatari, tuko kwenye mioto.
Na sasa nyinyi mnachohofia ni nini?
Tunahofia inaweza ikatokea ajali ya moto. Kwa hiyo tunaomba serikali kabla haijatufikia iwe imetuwekea vifaa vya kujikinga.
Kwa sababu tunaona yanatokea kwenye masoko mengine, umeona, na kifaa hicho tuliwahi kuletewa hapa, kile kifaa kikawa kibovu na kiliondoka kwa kutatanisha tu, hatujui kiliondoka ondoka vipi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanawake kote nchini wametakiwa kujiunga katika vikundi na kuanzisha miradi ya uzalishaji mali ili kujikwamua kiuchumi pamoja na kuchangia katika maendeleo ya viwanda vidogo vidogo hapa nchini. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mmoja wa viongozi kutoka kikundi cha kuweka na kukopa Bi Semeni Gama wakati wa mkutano wa vikoba ambao umehusisha utoaji wa elimu kwa mlipa kodi iliyotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Na hatimaye atakuwa na biashara kubwa na ataweza kupata msingi mkubwa zaidi na kuweza kuwa mmiliki. Maana unasema kila mwanamke awe mmiliki. Lakini leo unasema nyumba ya nani? Ya Abdalla. Huyu mwanamke anafanya nini? Kwa hiyo ifike wakati kwa kuwa yuko kwenye kikundi, kiwanja cha nani? Cha Asha. Kawezaje? Kwa kupitia vikoba amewezeshwa. Lakini pia tunapata elimu ya kujitambua, elimu ya fedha na elimu za ujasiriamali.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.